Naam, bwana Diamond Platnumz bwana, tunaona kwamba anaendelea na tamasha lake la Wasafi Festival katika mikoa mbalimbali, lakini moja kati ya vitu ambavyo tunafahamu waga Diamond anafanya au wasanii wengine ambao waga wanaalikwa katika tamasha hilo huwa wanafanya ni kwamba kila sehemu ambayo unaenda lazima uje na ubunifu mwingine wa tofauti ili usizoeleke, kwa sababu hivi vitu tunaviona kila siku kupitia mitandao ya kijamii, the way ambavyo wanapoperform. Kwa hiyo Harmonize, Diamond, hata Rayvanny, kila show ambayo waga wanafanya wanajitahidi kuwa na ubunifu mwingine extra au vitu vingine vipya, na hicho ndo kitu ambacho Diamond amejaribu kukifanya kupitia tamasha ambalo amelifanya kwa mkoa mwingine hivi karibuni la Wasafi Festival. Bwana, kwa sababu tumeshaona kwamba amesha perform sehemu mbili tayari, wanaelekea Mtwara sasa hivi na sehemu mikoa mingine itazidi kutangazwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda mpaka atakapokuja kuhitimisha tamasha hilo jijini Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa kitu ambacho amekifanya Diamond bwana, ni kwamba tumeshawahi kuona hata Rayvanny pia akifanya hivyo, ni kwamba unakuta wanaimba alafu kuna muda kidogo wanatulia, wanaimba kama freestyle, yani wanakuja na freestyle pale pale on stage. Hiki kitu tulishawahi kumuona Rayvanny akiwa amekifanya katika tamasha la mziki mnene la EFM jijini Kawe, Tanganyika Packers, ambapo Rayvanny alichana bwana. Tunajua kabisa kwamba Rayvanny before ya kuwa msanii WCB, kabla hata hajatoka, kabla hata hajajulikana, kipindi yuko TMK alikuwaga anachana, na huyu alishawahi kushinda kabisa katika mashindano ya Clouds yale ya freestyle michano, Rayvanny alishawahi kushinda. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana kipaji hicho cha kuchana. Kwa hiyo mara nyingi sana kwenye swala la ubunifu akiwa on stage, mara kwa mara huwaga Rayvanny huwaga anaamua kuchana pale pale freestyle, na ni kitu ambacho wasanii, ni kitu ambacho mashabiki huwaga wanakipenda sana. So Rayvanny amekuwaga akitumia hiyo trick kwa muda mrefu. Sasa Diamond na yeye pia bwana, tumemuona na yeye pia akiwa on stage ameamua kutumia the same trick ambayo Rayvanny anaitumiaga ya kuchana freestyle. Na Diamond naye pia kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kabla hajaanza kuimba before, na yeye pia alikuwaga rapper, na kuna mpaka ngoma alitoaga na Hemedi PhD ambayo humo ndani Diamond alikuwa anachana. Kwa hiyo which means kwamba na yeye pia ni rapper mzuri tu kwa namna moja au nyingine, yani uwezo huo anao wa kuandika na kuchana au kufanya freestyle kama the way ambavyo marapa wengine walivyo. Umeona bwana, except Joh Makini, yeye huaga anasema kwamba huaga afanye freestyle. So hicho ndo kitu ambacho tumekiona. Diamond bwana amefanya freestyle on stage na ni jambo ambalo lime make headline kutokana na kwamba amezungumza vitu ambavyo ni very controversial. Ametoa mistari ambayo inahusiana na maex wake. Amewaonya kwamba msinisogelee, tukikutana njiani msiniongelee, msiniongeleshe, mimi siozoeleki, nitawamwagieni maji au nitakuja kuwatandika makofi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kime make headline huko mitandaoni baada ya Diamond kuonekana akiwa on stage katika jukwaa la Wasafi Festival wakati ana perform, akaamua kufanya hiyo freestyle ambayo inahusiana na maex wake kwa kuwapa onyo kwamba wasimsogelee siku akikutana. Yeye sasa hivi ana penzi jipya na anaenjoy maisha, na yeye pia anawatakia kila laheri maex zake huko walipo, na wenyewe pia wawe na furaha, wapate wanaume wengine na watoto waoane na watoto wazae. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho Diamond amesikika akiwa anakiimba on stage. Kwa hiyo tunafahamu kwamba Diamond amekuwa na maex wengi, lakini ambao wame make headline zaidi ni Zari ambaye amezaa naye watoto wawili. Kulikuwa kuna couple ya Diamond na Wema, kwa hiyo Wema pia ni ex wa Diamond Platnumz. Lakini ukiachana Zari na Wema, kuna Hamisa Mobetto, kuna Tanasha. Umeona? Kuna wakina Emi wa zamani sana huko, wengi sana, wengine alikuwa mpaka anawaimba katika nyimbo zake. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kitu ambacho tumekuja kukiangalia huku mtandaoni bwana ni kwamba page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo freestyle ambayo Diamond ameifanya, ambapo ameonekana akiwa anawachana maex zake. Sasa kwa mfano kuna page hapa amekuja amesema kwamba bwana, nikikutana na ex wangu barabarani nammwagia maji. Umeona bwana? Kuna page wameandika hivyo wakiwa wanasema kwamba bwana Diamond ameamua kuonyesha kwamba amekufa ameoza kwa Zuchu kiasi kwamba akikutana na maex zake atawamwagia maji huko barabarani. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ex wangu we, sitaki kukusikia, nenda kwa huyo mpya, mfunge ndoa na watoto mzae, mimi nitakumwagia maji. Umeona bwana, hiyo ni peji nyingine wameandika wakiwa wamenukuu maneno ya Diamond. Sorry, wakiwa wamenukuu maneno ya Diamond Platnumz Ambapo alikuwa anaimba hiyo freestyle akiwa anamuimbia ex wake. Kwa mtu, kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana mwanamuziki Diamond Platnumz ameshare kionjo cha wimbo wake kama freestyle kwa kumuongelea ex wake, kipande ambacho kilikuwa kina mstari ya kumtaka ex wake kipande ambacho kilikuwa kinamhusu ex wake kwamba akikutana naye barabarani atamwagia maji. Je, wewe ukikutana na ex wako utamfanyeje? So hizo ni baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Nataka usikilize kidogo kitu ambacho Diamond alichokuwa anakiimba bwana.
Makofi. Sitaki tujuane, nikikuta barabarani na kumwagia maji.
Yeah, so Diamond ameandika hivyo kwamba usinisogelee maana sizoeleki. Nikikutana na wewe barabarani sitaki tujuane, nitakumwagia na maji, sitaki kukusikia. Nenda kwa huyo mpya.
Tena ufunge ndoa mkazae na watoto, ni mambo yangu bora.
Mwenyewe anakuambia Diamond kwamba mambo yake bomba, mambo yake super, amepata mpenzi mpya na pesa pia zinaanza kuja.
Nitanunua na gari na nitanunua na nyumba.
Anakuambia kwamba atanunua gari very soon, atanunua na nyumba. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hicho ndio kitu ambacho Diamond amekiimba kama freestyle, na ni jambo ambalo limewafurahisha watu wengi sana. Ni ubunifu fulani hivi ambao umeongeza nakshi katika performance zake katika jukwaa la Wasafi Festival. Unajua bwana, ukiwa una perform sometime pumzi inaweza ikawa imekata, au unaona kabisa watu wame vibe limeenda limefika sehemu sasa watu nao pia wanataka kidogo wapate nafasi ya kuhema. Kwa hiyo unatulia, unazungumza nao, mnapiga story. Ndio maana uaga mara nyingi uaga wanazungumzaga. Unakuta Diamond ameperform sana, alafu anatulia kwanza, alafu anazungumza na mashabiki zake, anatambulisha watu, anafanya vibweka vya hapa na pale, then show inaendelea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo wasanii ambao wana experience kubwa kama Diamond huwaga wanavifanya na wanajua kabisa kwamba wana maana gani, au vipi bwana? So hapa kuhusiana na kitu ambacho Diamond amekifanya bwana, kuwaimba maex zake hapo on stage, watu wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Lini anasema kwamba bwana Zuchu akifikiria akafika kwa Mondi bwana atakuwa amejichanganya. Kwa mtu hapa anaitwa Smart Boy OG anasema kwamba bwana sawa, ungekuwa unatoa nyimbo zako hivi ningekuwa na kusupport. Kwa mtu anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba akitoka hapo yuko zake kwa Zari kama kawaida, jamaa mnafiki. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli hii imeniuma sana. Hamisa kasema kwamba maex wake wanamshobokea. Diamond naye anasema kwamba akikutana nao atawamwagia maji. Haya, so hizo ni comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kitu ambacho Diamond amekifanya on stage wakati ana perform katika jukwaa la Wasafi Festival. Amewazungumzia maex zake hivyo kwamba akikutana nao anaweza wakatandika makofi, waende kwa mabwana zao wakazae waolewe. Akikutana nao yeye atawamwagia maji, hataki mazoea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.